Alikuwa na binti mmoja, binti mwenye akili nyingi na uwezo mkubwa wa kufikiri. Binti huyo alikuwa ni mweusi, mzuri wa sura na maumbile, aitwaye Ana. Ana alizaliwa na wazazi wake wote wawili katika kijiji cha Zunde. Kijijini hapo walikuwa wana maisha. Ana wazazi wake walikuwa na mali nyingi, walikuwa na mifugo, ng'ombe, kuku, walikuwa na hadi maji. Kijiji kizima kilikuwa kinakuja kuchota maji nyumbani kwa kina Ana. Ana na wazazi wake waliishi kwa furaha na upendo na kupenda watu. Ila siku moja mama yake Ana akijifungua mdogo wake alifariki pamoja na huyo mtoto papo hapo. Haikuchukua muda sana, miaka miwili ikapita. Baba yake Ana akaoa mwanamke mwingine akitokea kijiji cha mbali. Kijijini hapo huyo mama alikuwa anachukizana na kila mtu. Alikuwa ni mkali, mkorofi, mwongeaji, mwenye matusi, asiyeelewana na mkubwa wala mdogo. Ni pa baba yake Ana, mwanamke huyo alijifanya kuwa mnyenyekevu na mpole. Alijifanya kuwa mstaarabu, kuficha makucha yake kwa mumewe. Siku zote mumewe alikuwa ni mtu wa kumwamini. Aliona kama amepata mke bora. Aliona kama pengo la mamake Ana limezibwa kwa huyu mwanamke. Lakini la, alikuwa ya juu akiyafanya huyu mwanamke pale anavyoondoka. Mateso kwa Ana yalianza tu baada ya huyu mama kukaa mwezi mmoja. Alianza kumnyanyasa Ana, akaonesha makucha yake dhahiri, lakini mbele za baba yake Ana alijificha na kulia na kujifanya kuwa kila kitu ameonewa. Ana alikuwa ni mchapakazi, kazi za nyumbani hakuwa mvivu, alikuwa anazifanya kwani ndivyo alivyolelewa na mama yake mzazi. Lakini huyu mama wa kambo alikuwa akimfanyisha kazi hata zisizokuwa za umuhimu. Ana aliwajibika kama mtu mzima. Ana alikuwa ananyimwa hela ya shule, ingawa baba yake alikuwa anatoa anampa mama. Mama yake Ana wa kambo alikuwa ampelekei Ana hela ya shule. Ana amesoma kwa uvumilivu, akihofia kumwambia baba yake, maana yule mama machoni pa baba yake ni mtu mpole na mwema sana. Ana aliishi maisha ya shida, maisha ya uvumilivu, maisha yaliyojaa maumivu na uchungu. Mama wa kambo alikuwa akimtesa sana Ana kwa kumpiga, kumfinya, hata kumuunguza. Ana alikuwa ni mtu mpole mwenye kunyamaza. Hakuweza kumwambia mtu yoyote yale anayopitia. Hakuweza kushirikiana na marafiki zake, hakuweza kuwashirikisha hata ndugu zake. Aliumia maumivu ya ndani kwa kuwa Ana alikuwa anahofia kila akijaribu kumwambia baba yake, yule mama wa kambo alikuwa anaonekana ni mwema machoni pa baba yake. Siku moja Ana akitoka shule anarudi nyumbani, kwa mbali aliona watu wamezingira nyumba yao. Ana alijiuliza, kuna nini? Mbona watu wamezunguka kwetu? Ana akawa anasogea taratibu huku akijiuliza hayo maswali. Kwa kadri anavyosogea akawa anasikia kilio, kilio, watu wanalia. Akawa anajiuliza, kuna nini kimetokea? Mbona watu wanalia? Ana wakati anajiuliza maswali hayo moyoni, akisogea taratibu, watu wakamlaki. Pole Ana, pole. Ana hakuelewa pole hii ya nini? Ana akasogea mpaka mlangoni kwao. Ana akapewa taarifa, baba yako amefariki. Ana aliishiwa nguvu.
Alianguka akaanza kulia. Ni nini kimetokea? Nimeondoka, tumeagana naye, ni mzima. Nini kimetokea? Ana akilia. Yule mama ndani, mama wa kambo, naye akilia. Hakuna aliyejua nini kimetokea. Ni ghafla tu alikuwa kwenye mifugo yake akaanguka akafa. Hakuna aliyejua kama alikuwa anaumwa, hakuna aliyejua kama alikuwa na maumivu, lakini alionekana mzima. Kijiji chote kililia, kilimwombelezea baba yake Ana, kwani walimpenda, walimjua kwa ukarimu wake, busara zake, upole wake na upendo wake. Hata kuwaruhusu wanakijiji kuja kuchota pale maji, waliona ni jambo la upendo, ni jambo la ushirikiano. Ana alilia sana akisema, hata wewe umeniacha? Kaanza mama, sasa wewe. Ana alilia kwa uchungu sana, alipiga kelele, hakuamini, lakini wakazika. Msiba ulipoisha, Ana akapata mateso mara mbili yake. Ana alinyanyaswa zaidi na yule mama wa kambo. Ndoto za Ana za kuendelea na masomo zikakatishwa. Muda wa shule Ana akawa anaambiwa akachunge ng'ombe. Muda wa kwenda darasani Ana anaambiwa abaki nyumbani. Ndoto za Ana za kusoma zilikatishwa na yule mama wa kambo. Ana alikuwa na maumivu makali, alikuwa ni mtu wa kulia, ni mtu wa kuomboleza, lakini pia alikuwa ashirikishi watu shida zote hizo anazopitia kwa upole wake. Ana alijitahidi sana kumfurahisha mama wa kambo, lakini mama wa kambo hakuwa na furaha na Ana, hakuwa akimpenda Ana, ni kumnyanyasa. Siku moja yule mama akikaa akiwaza kuchukua mali zote ili atimke nazo kurudi zao kijijini. Aliwaza atafanya nini ili kila kitu alichokiacha babake Ana kiwe chake, auze, aondoke. Alitafakari, akawaza, akasema moyoni mwake, ili hapa Ana aondoke, itanibidi nimuozeshe huyu aondoke hapa ili mimi nipate nafasi ya kuzitawala hizi mali. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye hawakumfahamu vizuri, alifika pale kijijini. Kijana huyo alionekana yuko rafu, alionekana kama mwandawazimu, lakini hakuwa mwandawazimu. Namna alivyovaa hakuna aliyekuwa anamheshimu. Kila mtu alimuona kama hafai, kama wakuja, kama mtu maisha yaliyomshinda mjini akakimbilia kijijini kujihifadhi. Mamake Ana alipomfahamu huyo kijana aitwaye Jacob, akamlazimisha Ana aolewe naye. Akawa anamshinikiza huyo kijana, nina mwanangu, nina binti yangu anaitwa Ana, fanya umuoe. Kijana hujaoa, kwa nini usioe binti yangu? Ana alipoletewa taarifa za kuolewa na huyo kijana ambaye hata kijijini hawamfahamu vizuri, ana historia hawajui, lakini pia alionekana ni maskini. Ana alikataa, akamwambia mama yake wa kambo, mimi natamani kusoma, natamani nichukue fani ya nursing, natamani nikiwa mkubwa niwe nesi. Mama yake wa kambo akasema, wakukusomesha washakufa, itakulazimu tu uolewe naye. Ana alilia. Siku ilipofika ya yule kijana kufika kwenye ile nyumba, Ana aliamshwa asubuhi na mapema, akaambiwa, haya, nyanyuka, Uende kwa mumeo. Ana akauliza, hakuna hata sherehe, hata harusi, hata kualika ndugu majirani? Mama wa kambo akamwambia, wakukufanyia sherehe wameshakufa, amka uende kwa mumeo. Ana aliamka akatoka nje, akakutwa na huyo kijana. Yule kijana alimshika mkono Ana. Ana kwa uoga, akisitasita, akitetemeka, akaogopa. Yule kijana akamwambia kwa ujasiri, usiogope, twende tu. Yule kijana akamchukua Ana, kijana akiitwa Jacob. Jacob akamkamata mkono Ana, akatoka naye kwenye ile nyumba. Wakamuaga Ana akibeba kifurushi chake cha nguo, hajui anapoelekea, hajui yule kijana anampeleka wapi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hii ni part 1. Je, unahisi Ana anapelekwa wapi na Jacob? Je, Jacob ni nani? Na kwa nini aje kijijini? Hata kijiji chenyewe hakimfahamu vizuri. Ametokea wapi? Yeye ni nani? Na kwa nini huyu mama wa kambo amshinikize sana kwa Jacob? Je, anamfahamu Jacob au hakuwa anamfahamu? Kwa part 2, hakikisha una like, una comment, subscribe ili nije na part 2. Usisahau kushare hii kwa rafiki yako.